Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na ilikuwa ni Jumatatu ambapo Yanga waliweka wazi jezi zao mpya ambazo zitatumika katika mashindano ya kombe la shirikisho zikiwa na mdhamini mpya, tofauti na ilivyokuwa ikitegemewa kwamba SportPesa huenda angeidhamini Yanga tena kwenye upande wa kombe la shirikisho, lakini kutokana na sheria za CAF ambapo CAF wadhamini wakuu ni kampuni za kubeti, hivyo wanaepusha mwingiliano wa matangazo baina ya kampuni mbili tofauti za kubeti katika kombe hilo la CAF. Sasa Simba hawakubaki nyuma, na wao leo wameweka wazi uzinduzi wa jezi zao mpya ambazo zinaenda kutumika katika upande wa klabu bingwa, ambapo tunajua tarehe 5 Simba atakuwa na mechi ya kirafiki, lakini tarehe 11 Februari basi Simba atakuwa ugenini kuweza kuanza mchezo wake wa klabu bingwa dhidi ya Orayo FC ambayo inajulikana ni timu ambayo inashiriki kwa upande wa klabu bingwa. Afisa habari wa klabu ya Simba ameweka wazi ujio wa jezi mpya ambazo zitaenda kutumika kwenye upande wa kombe la shirikisho, upande wa kombe la mabingwa, lakini pia amesema huenda na mdhamini asiwe tena Visit Tanzania, ila kama akiwa tayari basi wao wako tayari kuendelea kuwa naye, kwa maana kutangaza nchi hii ndio lengo na dhumuni la klabu kubwa kama Simba. Afisa habari ameendelea kusisitiza kwamba jezi ya watani zilikuwa 50,000, lakini wao hawataangalia bei, bali wataangalia ubora na quality ya kutoa jezi bora kusudi wana Simba waweze kufurahia product ambayo itakuja. Mimi na wewe tunatamani kuiona jezi mpya ya Simba, lakini tunatamani kuijua pia jezi gani na mdhamini ni nani atakayekuwa akidhamini Simba kwa upande wa msimu huu klabu bingwa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi usiache kudondosha comment hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama bado hauja subscribe, basi nikwambie hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo, utakuwa umetisha na kuongoza siku zote. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye.